Mpaka muda huu tunaendelea kuokoa wenzetu na wanatoka wenzetu, na kazi inaendelea kufanyika, ni ngumu nzito, lakini tunashukuru sana wataalamu wapo, mainjinia tofauti na vyombo vimekuja vizito, mashine zimekuja tofauti, tuna ambulance. Ni kazi kubwa, lakini tunamshukuru Mungu wenzetu wanaendelea kutoka. Tangu jana asubuhi saa 1:30 mpaka leo unaona mtu anatoka akiwa mzima. Kwa hiyo kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia tunapenda kuishukuru na kuipongeza serikali kwa ujumla wake. Tangu alipokuja waziri mkuu aliweka uzito mkubwa zaidi. Ilipotokea asubuhi, mkuu wa wilaya alikuja, akaja mkuu wa mkoa, wamekuja mawaziri tofauti, lakini waziri mkuu alipokuja ikaweka uzito mkubwa zaidi. Kwa hiyo kazi ya jana usiku ilifanyika non stop mpaka leo asubuhi wameendelea, na mpaka muda huu unaona pale kazi inaendelea kufanyika. Tuna imani wenzetu walioko pale chini watatoka. Tuna imani kubwa kwa sababu wengi wamepelekewa oxygen chini na wengi wanaendelea kutolewa taratibu. Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini ya kutumia akili. Sio kazi nyepesi. Sio kazi ya kuongeza greda, kutingisha na kuwatoa watu. Ukigusa vibaya linaweza likaporomoka lote. Na tukumbuke kwamba ni eneo la biashara, lilikuwa na mizigo juu na maduka katikati na maduka chini. Kwa hiyo wanatumia akili zaidi, wana drill na kuchimba chini na kuwafuata walipo wale. Kwa hiyo tuende kumwomba Mwenyezi Mungu.
Labda kuna taarifa zozote za watu kutoka chini, labda sauti au nini mnazozisikia mpaka sasa hivi?
Taarifa zilikuwepo. Unajua eneo hili ndogo, watu wakiwa wengi hata mawasiliano ya simu yanapotea. Kwa hiyo network zinakata. Ila taarifa zilikuwepo na watu wanaendelea kuwa na imani ya kujua kwamba ndugu zao wapo, kwa sababu wanakuambia mtoto wangu hayupo, kijana wangu hayupo na nini. Mawasiliano yanaendelea kufanyika, ila wamedrill taratibu, wameingia kwenye baadhi ya corridor zile za ndani na kwenda kuwatoa. Hatujajua idadi watu wangapi wamebaki chini na hatujajua ni wa jinsia gani, ila tunavyojua ni kwamba ndugu zetu wapo chini na tuna imani kwamba watatoka, kwa sababu waliotoka mpaka sasa hivi wengine wametoka hai, wametoka salama na wamepata huduma ya kwanza hapa vizuri na wameisha hospitalini kwa moja.
Waliotoka unaweza kujua ni idadi yao?
Mpaka muda wa mchana siwezi kupata idadi kamili kwa sababu kazi imefanyika usiku na mchana, na unajua watu wakitoka na movement za hapa zilivyo nyingi, watu karibu 8-10 wanaendelea kutoka na zoezi hili linaendelea, sio kwamba limesimamishwa. Na hata unaona sasa hivi muda si mrefu alitoka mtu mwingine pale. Kwa hiyo ni kwamba wanaendelea kutoka. Idadi kamili na nini kimesababishwa na hasara, haya ni mambo yako nje. Tumalize kwanza kuokoa wenzetu waliokwama chini, watoke salama.
Asante. Tunakushukuru sana.
Tukamshukuru ITV.
TV aliyetu
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau
ya wafanyabiashara hapa Kariakoo amezungumza kwa namna zoezi la uokoaji linavyoendelea vizuri na watu wakiendelea kuokolewa wakiwa hai, na bado kikosi kazi kikiendelea kuwaokoa wale ndugu zetu ambao wamebaki mpaka sasa hivi chini. Kikubwa ni kuendelea kuwaombea na kikubwa ni kuendelea kufanya ibada kwa ajili ya ndugu zetu waweze kutoka wakiwa hawana changamoto yoyote. Zoezi hili linahitaji umakini na akili, ndio maana mnaona kama linaenda taratibu, kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, akasema zoezi hili linaenda kwa umakini na akili nyingi ili tuweze kuokoa ndugu zetu wakiwa salama.
Ubora, lakini
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.